Lakini kazi nzuri alikwenda kuifanya Lameck Elias Lawi ya kwenda kutoa mpira nje, inakuwa ni kona, wanapata kona Simba Sports Club. Dakika ni 17, wanapata kona Simba Sports Club, wanakwenda kuchonga kona, ni Triple C Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ndiye ambaye anakwenda kuchonga kona. Mwamuzi Sifu Amoni anakwenda kuweka sawa. Kuna bato la Ismaila Ture na Jefte Kitambara Bora. Mwamuzi anaambia mkae kwa kutulia, napaswa kusimama hivi na mcheze mpira. Lakini pia vile vile kuna mvutano pia wa Lameck Elias Lawi na Rushine Derek. Leo kazi ipo, leo kazi ipo kweli kweli. Sikiliza kona hii, anakwenda kuchonga Clatous Chota Chama Triple C, anaendelea kuweka wenzake salama, anaambia kila mtu aweze kusimama katika eneo lake, anawavuta kidogo hapa nje, anaambia sogea hapa kidogo kwangu. Sikiliza kona hiyo, Chama Clatous anageza kona moja ndefu kwa anacheza Aishi Salum Manula, anaukimbilia tena kwa Libasse Gueye, Gueye na mpira weka bila kwa zuri sana kwake ni haya Nickson Kibabage anaangalia acheze na nani, jaribu kukata bila kwake ni Mpanzu Kibisawala. Mpanzu anasogea bila tena kwa Mpanzu, anapiga pasi nzuri sana kwake tena huko. Haya, anaambiwa tayari umekwisha jenga kibanda. Anise Areura anaambiwa umejenga kibanda Anise Areura, na inakuwa ni offside na faida kwa upande wa Simba Sports Club. Dakika ni 19 zimekwisha ondoka kipindi hiki cha kwanza, bado milango ni migumu kwa timu zote mbili. Tunasema bado ngoma ni nyau nyau, ngoma bado ni uno uno. Lameck Elias Lawi weka bila kwa uzuri kabisa kwake Feisal Salum Feitoto Abdallah, anaangalia cheze na nani, Faila Sufi Feila mpira goga bila kwa uzuri sana kwake Himid Mao Mkami, jaribu kucheza tena kwa Feisal Salum na utawanya ule mpira kwake Aishi Salum Manula, Manula Aishi goga bila kwa uzuri kabisa kwake Lameck Elias Lawi, cheza tena mpira kwa uzuri sana kwake Feisal Salum Fei anasogea mpira tena kwa Fei, weka ule mpira katikati ya Dimba Abdul Suleiman Messi Sopo na tena tena kwa Feisal Salum, rudisha ule mpira nyuma kabisa huko kwake Himid Mao Mkami, gonga mpira kwa Yesu de Fuentes Mendoza, anatisha anaangalia tena kwa Mendoza, Yesu de Fuentes anacheza na mlinda mlango wake Aishi Salum Manula, anagonga ule mpira juu juu kabisa kwa Aishi, anaukimbilia rusha ndani yake, anagonga kwa Kotosi katikati ya dimba, wanacheza tena kwa Simba Libasse Gueye anapoteza ule mpira sasa, Himid Mao Mkami tena tena kwa Lameck Elias Lawi, anasogea na mpira, Lawi anakwenda na mpira, kata mpira kwa uzuri sana kwa magharibi mwa uwanja kwake Nado Bernardo, Bernardo, Bernardo anakwenda na mpira, Nado anakwenda na mpira, anawekwa chini, mwamuzi anasema nyanyuka tuondoke. Libasse Gueye kwake Chama, mwamuzi anasema nimeiona na ipigwe follow kule katika lango la Azam. Yuko chini Libasse Gueye, alikwenda kucheza madhambi ya Himid Mao Mkami. Mwamuzi anamwambia mkongwe Himid Mao Mkami, umemchezea madhambi Libasse Gueye, hivyo rufaika moja kwa moja unapaswa kuwa Riwa Ukamikate Azam FC. Rifari kwa upande wa Simba Kumradhi, yuko chini Libasse Gueye, anaulizwa una uwezo wa kuendelea na mtanange huu ama ya Kaisari tumwachie Kaisari. Lakini Clatous Chota Chama anamwambia Libasse Gueye, nyanyuka tucheze mpira. Kwenda kucheza madhambi ya makusudi kabisa Himid Mao Mkami alikwenda kumzuia kwenye leli ile, yaani akimpa msisitizo kwamba Libasse Gueye hapa utembei. Lakini pia vile vile niwakumbushe tu ya kwamba hii mechi bwana haina dakika 120, mwisho dakika 90 tu. Ndani ya dakika 90 ikipatikanika sare aina yoyote, watakwenda kwenye mikwaju ya penalty, na ni lazima mtu afungwe na mwingine awe bingwa. Yaani ni lazima mmoja aliye, ni lazima tu, sio ombi, bali ni lazima mmoja aliye na mwingine afurahi. Wanaondoka na mpira Simba Sports Club sasa. David Kameta Duchu anautamaliza mpira kwa uzuri sana kwake tena kwa Libasse Gueye. Gueye anathibitiwa kuna Pascal Msindo. Bado tena kwa Pascal Msindo na Libasse Gueye. Lakini kazi nzuri sana anakwenda kuifanya Yahya Omar Zaidi. Yahya Omar Zaidi na Libasse Gueye wanatuneshana msuri, kila mtu anamvimbia mwenzake ya kwamba anakumudu. Yahya Omar Zaidi alikwenda kumpa msisitizo Libasse Gueye kwamba anakumudu. Anakwenda kuchukua mpira Aishi Salum Manula. Anakwenda kuchukua mpira ule Aishi Salum Manula. Wewe tuambie, Nani unamuona ataondoka na taji hili? Nani unamuona atalia? Nani atafurahi? Idore mpira moja juu juu kabisa kwa Aishi Salum.